Wewe dogo Ramsh. Dogo ni aje?
Ah, salama.
Unajua nimepari zamana wa kuangalia ili usiharibu vitu humu ndani. Vipi? Kila kitu iko fresh.
Kila kitu kiko sawa, hakuna shida.
Halafu ndugu yangu, unataka uniue. Maana nimeweka pale kwenye kibanda changu pale. Yeah. Nikichungulia huku hamuna. Nikiangalia kushoto huku hamuna. Nikasema huyu dogo vipi leo? Wanaangalia. Sio nataka mchana kameshafika. Hao ndio wanaogopa kuniandalia mwanaume, unaona kama vipi ya mambo ni ya mwanamke kumwandalia mume wake. Eti dogo.
Hapana, mimi nadhani ni fikra tofauti tu za watu, lakini ni jambo la kawaida sana, hususan kwa upande wangu. Ni wajibu wangu mimi kuwatumikia watu ambao nastahili kuwatumikia. Kwa hiyo sioni kama ni shida.
Unajua katika watu nilikuwa naona maboya. Naona maboya wa kwanza alikuwa wewe.
Nani alijua upepo ungechukua kila ndoto? Je, ulikuwa upendo au kivuli cha ukimya? Je, ulikuwa wangu au ndoto tu ya usiku? Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi, mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto, mwisho wa sisi. Maneno yako bado yanaruka kama ndege, lakini hewa sasa ni nzito kama mawe. Nilifikiri tulikuwa tunaoendelea, lakini kumbe ulikuwa bwawa lenye kina cha siri. Kila nyota ni shahidi wa maumivu yangu, kila jua linachoma hisia za zamani. Ningefunga macho nirudishe wakati, lakini hatima huandika bila kufuta.